Sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini China ambapo tunaambiwa kwamba mwanadiplomasia wa juu kabisa wa China amemuonya mshauri katika masuala ya usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan aliye ziarani nchini humo juu ya kuiunga mkono Ufilipino katika bahari ambayo inazozaniwa ya kusini mwa China. Mwanadiplomasia wa juu kabisa wa China Wang Yi amemwonya mshauri katika masuala ya usalama wa taifa wa Marekani Jake Sullivan aliye ziarani nchini humo juu ya kuingia na kuiunga mkono Ufilipino katika bahari ambayo wanazozania ya kusini mwa China. Marekani haipaswi kabisa kutumia mikataba ya nchi mbili kama kisingizio cha kudhoofisha mamlaka pamoja na uadilifu wa ardhi ya China, wala haipaswi kuunga mkono vitendo vya ukiukaji vya Ufilipino, alisema Wang wakati alipokutana na Sullivan, kwa mujibu wa shirika la utangazaji la serikali la CCTV. Wanasema Sullivan alitua katika mji mkuu wa China siku ya Jumanne kwa ziara ya siku tatu, akisema kwamba anatazamia mazungumzo yenye tija na waziri wa mambo ya nje Wang. Washirika wa Washington, Japani pamoja na Ufilipino wameilaumu China wiki iliyopita kwa kuibua mvutano wa kikanda, huku Tokyo ikishutumu Beijing kwa kukiuka anga yake ya Manila, ikisema ni uvurugaji mkubwa zaidi wa amani kusini mashariki mwa Asia. Kwa mujibu wa CCTV, Wang amemsisitiza Sullivan kwamba China inakwambia ina nia thabiti ya kulinda mamlaka yake ya eneo la haki za bahari ya juu ya visiwa hivyo vya bahari ya kusini mwa China. Mshauri katika masuala ya usalama wa Marekani Jake Sullivan amesema anasikiliza kwa makini maoni yake. Kwa mujibu wa CCTV, Wang amemsisitiza Sullivan kwamba China ina nia thabiti ya kulinda mamlaka yake ya eneo na haki za bahari juu ya visiwa vya bahari ya kusini mwa China. Mvutano kati ya Manila pamoja na Beijing kuhusu miamba pamoja na maeneo ambayo yanazozaniwa katika bahari ya China Kusini umeongezeka katika siku za hivi karibuni. Beijing ilisema siku ya jana kwamba ilikuwa imechukua hatua za udhibiti dhidi ya meli mbili za walinzi wa pwani ya Ufilipino ambazo ziliingia ndani ya maji kinyume cha sheria. Manila ilisema meli za China zimezuia meli za Ufilipino kusambaza tena meli zao za walinzi wa pwani katika maeneo hayo na kusema kuwa hatua hiyo ni uchokozi na kuita Beijing kwamba ni mvurugaji mkubwa wa amani kusini mashariki mwa Asia. Sullivan pamoja na Wang wamekutana mara tano katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu uliopita huko Washington, Vienna, Malta pamoja na Bangkok pamoja na Rais wa Marekani Joe Biden na kiongozi wa China Xi Jinping katika mkutano wa kilele wa Novemba 2023 huko mjini California. Na tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limeingia ndani ya mji wa Khan Yunis. Israeli imepeleka vifaru ndani ya mji wa Khan Yunis kwenye ukanda wa Gaza na imefanya mashambulio ya kupambana na wapiganaji wa Hamasi. Kwa mujibu wa taarifa ya madaktari wa Palestina wapatao 34 wameuawa. Wakazi katika mji huo wamesema vifaru vya Israeli viliwashtukiza na kusonga mbele hadi katikati ya mji huo. Wanasema jeshi la Israeli liliwaamrisha watu kuondoka mashariki wa mji huo wa Khan Yunis, lakini watu wengi walikwama wakitafuta mahala salama. Wa Palestina, Umoja wa Mataifa pamoja na maafisa wa misaada wamelalamika juu ya ukosefu wa maeneo salama. Hata hivyo, jeshi la Israeli limesema kwamba lilitoa amri kwamba kuhama kwa watu kutoka katika maeneo ambayo yanatumiwa na Hamasi na wapiganaji wengine kwa ajili ya kufanya mashambulio. Kwa mujibu wa taarifa katika Wizara ya Afya kwenye ukanda wa Gaza, wanasema Wapalestina zaidi ya 40,000 wameshauawa tangu kuanza kwa vita baina ya Hamas pamoja na jeshi la Israeli. Kule Urusi tunaambiwa nchi hiyo imesema nchi za Ulaya zitalipa zaidi mahitaji ya gesi. Urusi imesema nchi za Ulaya zitalipa zaidi kwa ajili ya mahitaji ya gesi ikiwa Ukraini haitarefusha mkataba na Urusi wa kupitisha gesi hiyo ambao unafikia mwisho wake tarehe 31 mwezi Disemba. Urusi imesema nchi za Ulaya zitalipa zaidi kwa ajili ya mahitaji ya gesi ikiwa Ukraini haitarefusha mkataba na Urusi. Msemaji wa serikali ya Urusi amewaambia waandishi wa habari kwamba Urusi inazo njia nyingine na kwamba uamuzi wa Ukraini Yanaweza kuathiri maslahi ya wanunuzi wa barani Ulaya na hasa wale ambao wanataka kupata gesi kwa uhakika na kwa bei nafuu. Hata hivyo, nchi nyingi za Ulaya ambazo zinapata gesi kutoka nchini Urusi zimekuwa zikijitayarisha kuona mwisho wa upatikanaji wa gesi hiyo kutoka Urusi kupitia Ukraini mkataba utakapofikia mwisho. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeiomba Azerbaijan isaidie kuwezesha kufanyika mazungumzo pamoja na Urusi juu ya mkataba huo wa kupitisha gesi. Na Spain pamoja na Mauritania na Gambia zimesaini mkataba wa kuhalalisha uhamiaji. Spain imesaini mikataba pamoja na Mauritania na Gambia kuimarisha ushirikiano katika kukabiliana na usafirishaji haramu wa watu na kudumisha uhamiaji halali. Waziri Mkuu wa Spain amezuru katika eneo la Afrika Magharibi kutokana na kuongezeka kwa wahamiaji ambao wanawasili nchini humo. Spain ilisaini mkataba wa maelewano kuhusu uhamiaji pamoja na mzunguko na Mauritania siku ya Jumanne na Gambia. Mkataba hiyo inaweka mfumo wa kuingia mara kwa mara Spain kulingana na mahitaji ya wafanyakazi na msisitizo kwa vijana pamoja na wanawake. Sanchez aliwasili katika mji mkuu wa Senegal Dakar siku ya jana Jumatano jioni kwa siku ya tatu na ya mwisho ya ziara yake, akihudhuria hafla ya maonyesho ya miradi ya ushirikiano kwenye taasisi ya Spain pamoja na Cervantes. Anasema kwamba tunataka kuwa karibu kama marafiki na washirika kufanya kazi pamoja katika kila sekta ambazo ni muhimu sana kwa jamii zetu mbili, Sanchez alisema wakati wa hafla hiyo. Kiongozi huyo wa Spain anatarajia kukutana na rais wa Senegali leo hii Alhamisi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Papa ameeleza masikitiko yake juu ya wanaotendewa wahamiaji. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ameelezea masikitiko yake kuhusu namna wahamiaji wanavyobaguliwa na kuhatarisha maisha yao ambapo wanapokuwa wanavuka bahari katika majangwa wakikimbia mateso. Akizungumza wakati wa misa kila wiki katika bustani ya Mtakatifu Petro, Papa amewashutumu watu ambao wanawazuia wahamiaji kuendelea na safari zao na kuwarudisha walipotoka. Ameitaja hatua hiyo kuwa ni dhambi kubwa. Papa aliwahi kusema kwamba bahari ya Mediterania imekuwa ni kaburi pamoja na janga kubwa kwa watu wengi, akiongezea kwamba idadi kubwa ya watu waliofariki imeongezeka. Ameshukuru juhudi za wasamaria wema ambao wanafanya kazi kuwaokoa wahamiaji wakiwa safarini. Papa ameweka uzito mkubwa katika suala la uhamiaji katika uongozi wake. Ziara yake ya kwanza nje ya Vatican kama Papa ilikuwa ni kwenye kisiwa cha Lampedusa nchini Italia, ambapo mamia ya wahamiaji wamekuwa wakiwasili baada ya kutumia boti chakavu wakitokea Afrika Kaskazini. Msimamo wake kuhusu wahamiaji umekuwa ni kinyume na viongozi wa kisiasa wa Italia. Waziri Mkuu wa Italia Meloni amekuwa akifanya kila juhudi kuwazuia wahamiaji kuingia Italia na ameshirikiana na Umoja wa Ulaya kusaini mikataba na Tunisia pamoja na Misri yenye lengo la kuwazuia wahamiaji kuvuka bahari ya Mediterania.